Huu ni mradi mwingine mkubwa ambao unaendelea ndani ya wilaya Hai chini ya wenzetu NSSF. Kihistoria, eneo hili lilikuwa ni mali ya halmashauri. Katika kutafuta namna ambavyo tunaweza tukapendezesha mji, tulikubaliana kupitia baraza la madiwani kwamba tuwaachie hili eneo NSSF kwa masharti ya kujenga gorofa kwa ajili ya kupendezesha mji. Kwa leo nimekuja kuangalia, je, yale ambayo tulikubaliana kwamba tunawapa eneo pamoja na kwamba walitupa kaela kadogo kama fidia ya eneo, lakini masharti yalikuwa ni kwamba hapa lazima wajenge gorofa kwa sababu ni mjini na tunataka mji wetu upendeze. Na leo nimekuja kushuhudia hapa, wameshafika floor ya kwanza, lakini gorofa hili litajengwa gorofa 4. Kwa ile kiu yetu na shauku yetu kama baraza la madiwani imetimia kwamba mjini Bomang'ombe tunataka magorofa. Hapa kuna gorofa 4, mkurugenzi hapo za kwako ngapi tena? Moja. Na tunaendelea, tunataka mji wetu kwa kweli uwe mji wa kisasa na upendeze. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumpongeza sana na kumshukuru mkurugenzi wa NSSF Tanzania kwa kuheshimu makubaliano tuliyoingia kati yetu kama baraza la madiwani pamoja na NSSF. Na tunaona mkandarasi anaendelea vizuri, ana vifaa vya kisasa kabisa. Kwa kweli tunawapongeza kwa kazi hii kubwa mnayoendelea. Na niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais namna ambavyo anasimamia taasisi zetu na kuzijengea uwezo, na sisi watu wa Hai sasa tunanufaika kwa kuona wenzetu wa NSSF wakibadilisha. Na niendelee kutumia nafasi hii kuwakaribisha PSSF na mashirika mengine makubwa. Njoni wilaya ya Hai, tuna maeneo ya kimkakati, lakini tunataka watu wenye uwezo wa kujenga mji wetu, mji wetu upendeze, uwe wa kisasa. Lakini natumia nafasi hii pia hata watu binafsi. Huu ni mwelekeo wa kufanya maandalizi ya kupokea wageni wa AFCON. Watu wa Hai ambao mmezaliwa hapa, mko nje ya Hai, najua mnawekeza huko, rudini nyumbani, nyumbani kumenoga. Mje mpendezeshe mji. Tunataka hii Bomang'ombe mtu akifika hapa aone kweli ni mji ambapo kuna watu wanaojielewa na wananchi wema wa jimbo la Hai. Kwa hiyo niwashukuru sana NSSF kwa kweli kwa kazi hii kubwa mlioifanya, na tufikishie salamu kwa mkandarasi ambayo tumeambiwa ni Mtanzania, anafanya kazi nzuri sana. Ujenzi unakimbia na ninyi mnakuwa mfano.